Captain, samahani kidogo.
Yeah.
Kwenye hili neno na hii tunavuka, unafikiri huu msemo ndo umewasukuma wana Simba kweli mpaka mmevuka?
Ndio maana nakwambiaje, slogan za Simba zinawahamasisha wachezaji pamoja na mashabiki pamoja hadi viongozi wa nchi. Kiongozi unapomwaliko afasema hii tunavuka, hao jamaa wamejipangaje? Lakini kuna timu slogan yao siku mashati day. Ah, nani ataenda mashati day? Mimi siku kwa siku nimevaa shati.
Bleach day, watu wanaweka
Bleach day, mtu anakula bleach, mtu mzima na akili zake anakula bleach.
Okay, kwa hiyo
Kuna mzee wale watapata dhambi wale, kuna wazee wanapata bleach.
Captain, na hii tuna
Nywele zao nyeupe kama bleach.
Captain, na hii tunavuka ni basi imeishia hapa au huu msemo utaendelea mpaka mchezo ambao unakuja?
Sasa Simba kutakaona watu wa badi, ikifika nusu finali kuna slogan itaibuka la kuana na watu. Yaani sisi hapa kutokana na mechi, ukubwa wa mechi kuna slogan zake.
Slogan zake.
Lakini mtu
Hii kwanza tuongee kwanza slogan ya hii. Hii ilikuwa slogan gani?
hii tunavuka, na maana hivi watake wasitake, kwamba tunawalazimisha.
Kwa hiyo neno tunavuka inaishia hapa. Linalokuja
Ilikuwa ilikuwa do or die, si ndio? Sasa hii hapa hii ni do tu, dai hamna. Tunakufa nao tu, tunafanya tu. Kwa point kubwa, slogan za Simba zina motivate kuanzia washabiki kwa hadi mimi nakwambia watu wa Yanga wana
watu wa Yanga tena. Lakini kama Captain, mbona tunawaandama sana hawa watu?
hamna, nakwambia tu watu wa Yanga wanacheza hadi ngoma zetu.
Wanafanyaje? Captain, mbona tunawaandama?
Wanacheza kabisa ngoma, yani wanacheza. Yaani ngoma imetoka sasa hivi dakika, ngoma imetoka dakika 0 tu mtu anacheza ngoma ya Yanga.
Tunawaandama au kwa sababu wamewapokea?
Bwana anasema huyu Yanga kweli au kavaa jezi?
Captain, au kwa sababu wamewapokea ndo kosa lao?
Sio kuwapokea tu. Sisi hapa sio kuwapokea tu, wafanye chochote tunachokifanya. Sisi hapa Simba kitu Yanga wanapenda Simba wanavyofanya. Yaani hiyo ni ukweli.
Yanga wanapenda Simba wanavyofanya.
Hadi viongozi wa utopolo, kwa sometimes Simba ikifanikiwa wanaenda chooni, wanashangilia. Afaulu huko huko wanajikausha.
Okay, sawa. Nataka tuzungumze kwenye huo wimbo ambao umewajuza hapa watazamaji.
Kutoa. Yeah.
Pengine unahamasisha nini?
Sio wajuzi wa sasa hivi.
Umewajuza, anazungumzia.
Ah, nimewajuza.
Okay, yeah. Nataka tueleze huu unahamasisha nini? Kama ulikuwa unahamasisha mchezo na mchezo umeisha tayari, unahamasisha nini hasa?
Mimi ngoma zangu ndio maana slogan za Simba napewaga bwana, hii vipi? Tuandae nini? Hii ngoma inaitwa Simba Afrika. Kwamba hii Afrika Mashariki na Kati, Simba kubwa sana, Simba ya mfano. Kwa hiyo nimewapongeza lile squad ulioliona pale limepeleka timu nusu finali, ndio lilopongezwa.
Kwa hiyo ulikuwa unajua matokeo haya?
Mimi nilijua kama yaani hatuwezi kucheza robo finali mara tano au mara sita, haiwezekani. Hii tunavuka na pointi yangu. Ndio maana hapa sasa hivi nimewatumia wachezaji wote. Kila mchezaji ananitumia kipande chake baadaye.
Anakutumia?
Kipande chake. Maana kila mchezaji, hamna mchezaji aliyomwacha. Hadi yani wote nimewataja kwenye hiyo nyimbo. Kwa kila mtu ananitumia clip yake ya kipande chake. Kama nimemtaja Mukwala ananitumia kipande chake. Mpanzu.
Unamzungumziaje siku ya leo?
Tunataka tusiongee chochote sekunde 5 kwa sababu ya Mpanzu. Kimya. Kimya wote. Hiyo ni noma ndugu zangu.
Lakini mbona kama hazijaisha hivi?
5 hizo tuongeze. Yule mtu ni tatizo. Sasa nashangaa kuna timu inataka pointi 3 hajamkaba Mpanzu. Jamani, inawezekana vipi? Mkabe yule apate pointi 3. Yaani hujamkaba Mpanzu pointi 3 upate pointi 3. Wewe kichizi nini? Mkabe wewe, wachukua kina Baka wako sio kina nani ile, wamkabe Mpanzu.
Anataka kuingia peponi kabla hajafa.
Wamkabe?
Wewe unataka pepo ujafa. Kufa uende peponi.
Sawa, Captain. Pini Pini Kamara kule Misri hakuonesha kile kiwango ambacho kinahitajika wana Simba wakione. Je, pengine alihitaji kufika kwenye ardhi ya Mama Samia ili aweze kuonesha, ili aweze
Wasikie. Jamaa muone. Muoneni mshikizi. Njoo hapo mbele.
Unasemaje? Hawezi wakataka pointi 3 bila kumkaba Mpanzu.
Mpanzu.
Sawa.
Haiwezekani kabisa, lazima umkabe Mpanzu ndio apate pointi 3.
Kabisa.
Captain, mimi nilikuwa hapa kwa Pini Pini Kamara. Ni kwamba wakati yuko Misri, pengine kwenye kile kiwango ambacho kilikuwa kinastahili akioneshe, alihitaji kuonesha hapa nyumbani au ilikuwaje?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mpanzu nani Kamara. Goli la kwanza mimi unajua mimi ni kipa professional kabisa ujue. Sio kipa kuunga unga. Mimi kipa professional kabisa. Goli la kwanza alifunga Kamara kule. Mtu kapiga mpira ndani ya watu hao wawili.
Kama anastuka mpira tayari uko pembeni. Anataka kwenda kucheza chuma. Timbe makosa. Chuma ya pili mpira.